Before 1st of January, we must have settled that conversation so that we can effectively make sure that all Kenyans have access to universal health.
Hujambo mtazamaji wa Kenya 54 News, natumai umekuwa na siku njema. Karibu tena hapa Kenya 54 News ili niendelee kukujuza habari ambazo zinaendelea kutokea kwenye ulingo wa kisiasa kutoka hapa nchini na pia kutoka sehemu zingine tofauti hapa duniani. Na William Samoei Ruto hatimaye amerudi kutoka Germany ambako alikuwa ameenda kuomba mabilioni ya pesa ambayo sasa amerudi nayo hapa nchini ili aendelee kufanya kazi yake yeye mwenyewe, kwa sababu hizi pesa amekuwa akiziomba kwa muda mrefu, lakini hatujawahi ona hizi pesa zimekuwa zikienda wapi. Licha na kuwa amekuwa akisema ya kwamba serikali iliyokuwa imetangulia ilikuwa imeomba deni kubwa sana, na ndio anajaribu kulifix lile deni ama kulipalipa lile deni na zile pesa ambazo amekuwa akiombaomba. Lakini mtazamaji, ukweli ni kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza inaendelea tu kupora pesa na wala sio kusaidia Wakenya. Na siku ya leo William Samoei Ruto alienda kule Syokimau, Machakos County, ambako alikuwa ameenda kufungua microbiology lab kule Machakos. Na siku ya leo amezungumza pia na kuendelea kuahidi Wakenya kuhusiana na universal healthcare, na amesema ya kwamba hii universal healthcare kuanzia Januari kila mtu atakuwa anaweza kuwa ama anafaidika kutoka kwa universal healthcare. Lakini cha kushangaza ni kwamba William Samoei Ruto amepokelewa na watu wachache sana. Ni kama watu wamechoka kabisa na uongo zake na zile promises ambazo amekuwa tu akiwaahidi Wakenya kila siku. Mahali popote anapoenda yeye ni promises, promises, promises. Lakini kuzitimiza zile promises ndio shida hapo. Na ndio manake siku ya leo amepokelewa na watu wachache zaidi. Watu wa Machakos hata ni kama hawakutaka kwenda kwenye lile kongamano ambalo William Samoei Ruto alikuwa amelihudhuria siku ya leo, na baada ya hapo ndio alienda kufungua ile microbiology lab pale Syokimau. Na alizungumza siku ya leo kuhusiana na jinsi ambavyo Uganda ilijiondoa kwenye ile deal ya G2G kuhusiana na petroli ama bei ya mafuta ambayo imekuwa juu sana hapa nchini hadi ikalazimisha Uganda iweze kujiondoa kabisa kufanya biashara na nchi ya Kenya. Na amesema ya kwamba nchi ya Kenya imepoteza mabilioni ya pesa baada tu ya Uganda kujiondoa kwenye ile biashara ya kununua mafuta kutoka hapa nchini. Kwa hivyo nchi ya Kenya imekadiria hasara kubwa sana. Lakini mtazamaji, kabla sijaendelea na kuomba tu uweze kuchukua sekundi yako moja uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News, ndiposa uwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Sasa William Samoei Ruto, nataka usikize jinsi ambavyo ameongea siku ya leo pale Machakos County, ambapo watu wachache sana ndio walihudhuria lile kongamano.
Universal health coverage is a whole of society engagement. Those of us in the executive, the good people in the legislature, and also the good people in our judiciary. It will take the whole lot of us to work together for us to achieve this very important aspiration for all of us as Kenyans. For 37 years, MEDS has played a leading and significant role in the supply of medical commodities in Kenya and beyond. Since the advent of devolution, MEDS has supplied over 7.5 billion shillings worth of medical commodities to counties and government institutions, playing a complementary role to KEMSA. I encourage the two organizations to strengthen their partnership to exploit opportunities that will benefit Kenyans in especially the health space. The coming together, the partnership and collaboration will not only benefit the institutions, but it will also benefit our health provision ecosystem in its totality. The bottom-up economic transformation agenda envisions consolidation of our medical commodity needs to leverage economies of scale And the bulk purchase of medical supplies. Together, KEMSA and MEDS meet over 80% of the medical supplies needs across the country. Over the past few months, I have presided over the opening of several pharmaceutical manufacturing plants in Kenya. I am glad to note that MEDS sources over 81% of their supplies locally. And I want to congratulate MEDS because I have given the same instructions to KEMSA that going forward, local manufacturers take precedence over imports, with 36% of that being directly from local manufacturers. Local manufacturing is essential to UHC. Lowering the cost of drugs and medical supplies will make the system sustainable, it will make it affordable, and it will make it work for everybody. I want to extend an invite to investors to exploit this space and develop manufacturing plants in Kenya from where they can sell locally and also across our region. As I told manufacturers that we are not only going to use affirmative action to make sure that we buy locally manufactured pharmaceutical commodities, products and technologies, but as government, we are also going to provide an ecosystem and a fiscal incentives to support companies that want to manufacture from Kenya. Last week, we gazetted another special economic zone in Thika. And out of the 500 acres of that special economic zone, 100 acres is going to be dedicated to companies that want to manufacture pharmaceutical products and commodities in Kenya. We will shortly be rolling out the infrastructure, roads, water, electricity in that facility. And therefore, my offer to companies who want to manufacture in Kenya is going to be concrete and real in the next couple of months. Listening to the representative of USAID, he made a very profound statement on what we saw during the COVID pandemic, that it is possible for medical products to be nationalized, and it is possible for countries to hoard and to refuse to sell their commodities to others. And therefore, having local manufacturing capacity is an insurance for us of supply, even when we have difficult times globally.
Na mtazamaji, natumai umeweza kusikia jinsi ambavyo William Samoei Ruto amezungumza siku ya leo pale Syokimau, na ameendelea tu kuwa promise wa Kenya mambo ambayo anajua tu ni uongo, kwa sababu William Samoei Ruto popote amekuwa akienda amekuwa tu akidanganya Wakenya. Zile promises zote amekuwa akiwaambia about affordable housing bado hazijaweza kutimizwa. Zile miradi amekuwa akifanya, mingi ya hizo miradi zimekwama. Na siku ya leo hapa Machakos County ameendelea kusema vivyo hivyo, na baada ya kutoka hapa Machakos County ameenda hadi kule Kibera ambako ameenda kuangalia ile project ya affordable housing ambayo inaendelea. Na mtazamaji, kumbuka William Samoei Ruto amesema ya kwamba katika kile county atahakikisha kwamba amejenga, kutakuwa na affordable housing. Lakini mimi sijaona moja ya hizo affordable housing zenye anasema. Ni leo tu nimeona hapo Kibera ameenda kuangalia hiyo project. Na hiyo project hapo awali alikuwa amesema hii project ya affordable housing itaajiri vijana wengi sana. Lakini mtazamaji, mimi mahali niko sijaona hata hiyo, in the county I'm living, sijaona hiyo affordable housing. Kitu kama hiyo bado haijaweza kuanza. Kwa hivyo wale vijana ambao waliwa promise kazi bado wanaendelea kuhangaika. Na kama kuna wale ambao wamepata ni wachache sana. Kwa hivyo mtazamaji, William Samoei Ruto bado anaendelea tu Kubuy time na Wakenya huku akiendelea tu kuwadanganya na fake promises, kwa sababu yeye ni kawaida tu, kila mahali anaenda anaacha promises, lakini kuzitimiza zile promises ndio ngumu. Na mtazamaji, cha mwisho nakuomba uweze kushare, kulike na ucomment hii video ndio iweze kuwa recommended kwa watu wengi na huu ujumbe pia uweze kufikia watu wengi.